Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania Meja Jenerali Rajab Mabele ametoa wito kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari, Brigedia Jenerali Hassan Mabena, mkuu wa tawi la utawala la Jeshi la Kujenga Taifa JKT, amesema kuwa utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambako mwombaji anaishi.
Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2022. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anatoa wito kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza leo tarehe 25 Agosti 2022. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba 2022. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Orodha ya vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo makambini vijana watakaochaguliwa inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawaalika vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujifunza uzalendo, ukakamavu, stadi za kazi na stadi za maisha, na pia kuwa tayari kulilinda na kulitumikia taifa letu.